Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Jeremiah Kioni hatimaye ameweza kuingilia kati swala nzito linaloendelea kati ya naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua pamoja na rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ujumbe wa hivi sasa ambao Mheshimiwa Jeremiah Kioni ameweza kuutuma kwa Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ni kwamba ameweza kumwalika katika mikutano ambayo imeweza kuratibiwa kufanyika eneo la nyumbani la Mlima Kenya. Hivyo basi idadi kubwa ya wananchi wa Kenya waweze kutarajia Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aweze kuhudhuria mkutano huo. Ila mtazamaji, ningependa uweze kufahamu kwamba hivi sasa Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua yuko tayari kuwa na mazungumzo na pia kuomba msamaha kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ila kulingana na Mheshimiwa Jeremiah Kioni ameweza kuweka wazi kwamba lazima Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua kuomba msamaha wakazi wa Mlima Kenya kutokana na kitendo alichoweza kukifanya katika uchaguzi ulioweza kufanyika mwaka 2022 na pia kwa kupinga maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kumuhusisha Mheshimiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuwa kiongozi aliyekuwa akifadhili maandamano hayo. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, katika ziara ambayo Mheshimiwa naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua ameweza kualikwa na Mheshimiwa Jeremiah Kioni eneo la Mlima Kenya, je, matarajio yako ni yapi kwa viongozi hawa? Je, wataweza kumaliza tofauti za kisiasa? Sote tunafahamu kwamba naibu wa rais Bwana Rigathi Gachagua atakuwa yuko eneo la nyumbani. Ningependa uweze kunifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.